Kuna swali napenda kuliweka wazi la kusema kwamba ni wakati gani wa kusamehe? Wakati gani wa kusamehe? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanaendelea kuniuliza. Ni wakati gani wa kusamehe? Je, kuna wakati maalum wa kusamehe? Nami napenda nikufahamishe kwamba hakuna wakati maalum ambao umepangwa wa kusamehe, isipokuwa muda wowote unapohisi tu umekosea wewe au umekosewa wewe, unahitaji kutoa msamaha. Lakini swali linaloambatana na hilo, je, nisamehe kwa shinikizo? Hapana. Usije ukasamehe kwa sababu umeshinikizwa na mamlaka au na jambo fulani, kwa sababu kusamehe kwa shinikizo ni roho ya utumwa, utakuwa mtumwa. Yeyote anayesamehe kwa shinikizo ni mtumwa, hayupo huru. Lakini pia asiye huru hulipa kisasi, maana hayuko peke yake na moyoni mwake amemwacha Bwana, kwa sababu Bwana hayupo pamoja na yeye. Lakini tunapoangalia wakati gani wa kusamehe, tuangalie pia vipingamizi ambavyo vinasababisha mtu asiweze kusamehe, kwa sababu unaweza unataka kabisa kusamehe, lakini una vipingamizi ambavyo wewe kama wewe huvijui, kwa sababu kisaikolojia kuna vitu ambavyo wewe unavifahamu, lakini kuna vitu ambavyo wewe hutavijua mpaka unakufa, mpaka uambiwe na mwenzako. Yes. Lakini je, kuna vipingamizi vya kutokusamehe? Ndio, vipo. Kwa uchache na kwa muda huu tuviangalie vipingamizi vya kutokusamehe, yaani vitu msingi vinavyosababisha mtu asiwezi kusamehe. Namba 1, moyo wa kujikweza au tabia ya kujikweza. Wengi hawapendi kujishusha, na hili ni tatizo la baadhi ya makabila au baadhi ya mila, hawapendi kabisa kujishusha. Hivyo wanapokuwa wamepanda wote juu, maana yake mwingine hawezi kurudi na kusema naomba unisamehe. Lakini pia inaambatana na wengi hatuna unyenyekevu. Wengi wetu hatuna unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu huwezi kabisa kusamehe. Na wengi tunafikiri kwamba kubaki juu ya fikra za wengine, yaani wengi wanaamini kwamba wanajua kufikiria jambo fulani kuliko wengine. Hii ni changamoto, huwezi kusamehe hata siku moja. Lakini wengi tuna tabia ya ubishi, udadisi usiokuwa na maana, usiokuwa na hoja, kutokosolewa, kukubali kutokukosolewa. Kwenye jamii lazima ukubali kwamba kuna wengine wana akili na wana uwezo, lazima ukubali kukosolewa. Lakini pia wengi wetu hatupendi kushauriwa na wengine, yaani kupokea ushauri kwa wengine. Tunapenda tukushauri, hatupendi kusikiliza, lakini sisi tunapenda kusikilizwa. Lakini pia wengi hujiona miungu wadogo mbele ya watu, yaani wakubwa kuliko watu wengine. Hii ni changamoto kubwa sana ya moyo wa kujikweza. Kuna watu wana moyo wa kujikweza. Lakini katika point hiyo ya kwanza ya moyo wa kujikweza, pia tunaweza kusema kwamba wengi wetu pia hujiona wana uwezo wa kufanya lolote. Ukijiona una uwezo wa kufanya lolote, kwa kweli kusamehe inakuwa ni changamoto. Hicho ni kipingamizi kikubwa sana. Lakini pia watu wa namna hii sio rahisi kuomba msamaha. Yaani kwao msamaha ni ndoto kabisa, haupo. Hata akigundua kwamba amekosea anaona aibu bado kuomba msamaha. Lakini kipingamizi namba 2 ni kikwazo cha mila na desturi zetu. Ni kikwazo cha mila na desturi zetu. Mfumo dume ambao unaongozwa sana na jamii zetu katika dunia sasa hivi, hasa makabila fulani, una changamoto kubwa sana ya kusababisha watu kutokusamehe. Mfumo dume, yani wanaume wanaona wao kusamehe sio wajibu wao, ila wanawake ndio wanapaswa kusamehe. Sasa mfumo dume pia unadumaza hali hiyo. Lakini pia jinsia ya kiume, baadhi ya makabila hujiona wao ndio kila kitu. Lakini pia hufanya maamuzi dhidi ya wanawake. Wanaume wengi hufanya maamuzi dhidi ya wanawake, lakini haya maamuzi wakati mwingine hata akigundua kama hayana mantiki, bado anaendelea kufanya maamuzi kwa ajili ya wanawake. Lakini pia hujiona wakiomba msamaha ni hali ya fedheha na kukosa heshima. Kwa hiyo wenyewe wanabaki tu juu, hata kama akigundua kosa Hawezi kuomba msamaha. So hili ni pingamizi namba 2. Pingamizi namba 3 la kutokusamehe ni kutokutambua kosa. Kuna watu wengine wapo lakini hawawezi kutambua kosa kama amekosea au amechanganya habari. Binadamu kwa tabia yake, asipotambua kosa ni vigumu sana kuomba msamaha. Lazima tujifunze kutambua kosa na kuheshimu utu wetu, kwa sababu kinachotufanya tuishi vizuri kwenye jamii ni ule utu. Kinachokufanya uitwe una tabia nzuri ni ule utu wako, ule ubinadamu wako. Utu wetu hutufanya tutambue makosa yetu. Kama hauna utu, basi huwezi kutambua makosa. Pingamizi namba 4 la kutokusamehe ni tabia ya kujihesabia haki. Kuna watu wana tabia ya kujihesabia haki, kujiona wao ni bora kuliko wengine. Lakini pia ubinafsi, udanganyifu, kuua dhamiri. Ile dhamiri conscience ikishakufa hakuna tena ile hali ya kusamehe, inapotea. Kipingamizi kingine ambacho tumekizoea kabisa na tunacho katika miili yetu ni kiungo kidogo sana katika mwili, huitwa ulimi. Ulimi hutumika kubariki hata kulaani. Lakini pia ulimi huu ambao tunautumia, ambao mimi pia nautumia sasa hivi kuongea, nikiongea na wewe, ni ulimi ambao unaweza ukatumika kuhuisha au kuhaisha, kuweka uhai au kuua nafsi, yani kupoteza nafsi. Lakini pia ulimi huu hutumika kusambaza umbea na masengenyo. Kumbuka haya ni mauaji. Ukigundua kwamba ulimi wako unaongea sana vitu ambavyo sio vya msingi vya uuaji, basi ni kipingamizi kikubwa sana cha wewe kutokusamehe. Lakini pingamizi namba 5 ni je, kusamehe ni lazima? Ukisha kujua kwamba kusamehe ni lazima, hakika utajijibu ndio. Lakini kama hujui, hilo ni pingamizi namba 5, manake huwezi kusamehe. Hii yote maana yake nini? Twende katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 14 mpaka ya 15. Injili ya Mathayo aya ya 6, sura ya 6 aya ya 14 mpaka ya 15. Yesu anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Maanake hii ni sheria kabisa ya msamaha ya Yesu ambayo inatoka Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 15, kwamba sisi tusipowasamehe wengine tunajihangaisha tunapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu au kwa Yesu, kwa sababu ni kipimo kwamba lazima wewe uachilie then upokee kutoka kwa yeye ambaye amekupa garantii ya kuishi. So Yesu bado anabaki kuwa ni mwalimu wa msamaha na tujifunze kutoka kwake, kwa sababu hata yeye pamoja na kupigiliwa misumari, kutemewa mate, kukataliwa, kudharauliwa, bado alibaki imara, na kabla ya kukata shingo yake kuiacha dunia hii, na ili baadaye mtume msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, alitamka maneno haya: uwasamehe Baba, kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya. Na ndio maana sasa hivi wengi wameshajua kwamba walikosea, na tunaomba msamaha kwa ajili yao, hasa Wayahudi waliomtesa Yesu. Lakini sisi tunaachiwa ujumbe mzito sana wa kusamehe bila kuhesabu gharama. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii, endelea kujifunza mengi kutoka kwangu. Endelea kushare video hii, subscribe pale chini ili uweze kupata video nyingi sana tunazoziachilia katika channel hii ya Danford Mahumi. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.